Asanteni sana kwa kunikaribisha. Kwa majina naitwa Pauline Mwaura kwa wale hawanijui, na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Mi si mgeni katika kanisa hili. Nimekuwa nikikuja mara nyingine. Kwa hivyo mimi sio mgeni, mimi ni kama mwenyeji. Haleluya. Amen. Nashukuru Mungu kwa kuwa ni siku ambayo aliweza kufanya siku ya leo kwamba nitakuja kwenye madhabahu haya yenu kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe wake. Amen. Tutaenda moja kwa moja kwenye neno letu ya siku ya leo ambayo inatoka katika kitabu chake Waibrania sura yake 12. Amen. Waibrania sura yake 12 na tutabarikiwa. Amen. Kichwa cha masomo yetu ya siku ya leo inasema ya kwamba ni kitu gani kinatuzuia kupiga mbio vizuri vya imani, ama ni kitu gani ambacho kinatuzuia kupiga vita vizuri vya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, nitaanza na kusoma katika Waibrania sura yake ya 12 inasema kwamba basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye alivyostahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Tena mumeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana: mwanangu, usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpinga kila mwana amkubalie. Na kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatenda kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotezwe, bali afadhali kiponywe. Amen. Bwana abariki neno lake. Amen. Kama vile ambavyo nimesema kwamba tunaongea kuhusu kupiga mbio vizuri ya imani ama kupiga vita vizuri vya imani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Neno limetuambia ya kwamba katika mstari wake wa kwanza inasema ya kwamba kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa uwepesi. Amen. Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Amen. Haleluya. Bwana apewe sifa. Neno linasema kwamba kuna hawa mashahidi ambao tunaambiwa kwamba ni wingu kubwa sana.
Na unaporudi nyuma kwenye hicho kitabu cha Waibrania 11, utakuta inaongea kuhusu wale ambao walikuwa mashujaa wa imani. Bwana apewe sifa. Kwenye sura yake 11 ya Waibrania, haleluya, ambao waliweza kupiga mbio ambayo ni ya imani, wakaitwa mashujaa wa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo na sisi upande huu mwingine sasa tunaambiwa ya kwamba sisi, kwa sababu hata sisi tuko kwenye hiyo mbio ya imani ama vita vya imani, tunaambiwa inatulazimu kuweka kando kila mizigo mizito ama dhambi ambayo inatuzuia kuwa wepesi wa kupiga hiyo mbio ambayo ni ya imani. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa kwamba inatubidi kuweka kila mzigo kando ama kila dhambi kando ambayo inatuzuia kupiga vita vizuri vya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tunapaswa kumtazamia Yesu ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Haleluya. Ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu, tumtazamie yeye ili tupate kuwa watu ambao wamepiga vita vizuri ama mbio vizuri ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba kama kuna kelele, yule aliye kwenye kelele aingie mute na Mungu atambariki. Amen. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tunapaswa kuweka kila aina ya mizigo kando ambayo inatuzuia kupiga mbio vizuri, ama kila aina ya dhambi kando ambayo inatuzuia kupiga vita vizuri vya imani. Amen. Kwa hivyo tumeambiwa ni kitu gani ambacho kinatuzuia kupiga mbio vizuri ama kupiga vita vizuri ambavyo ni vya imani. Mwanzo tumeambiwa kwamba jambo la kwanza ni mizigo. Bwana apewe sifa. Wale ambao wamewahi fanya mashindano ya michezo hawakimbiangi wakiwa na mizigo wamebeba. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa wanaweka mizigo kando. Hata wao wenyewe wanakuwa watu ambao wanafanya practice kwa wingi ili waweze kuwa wepesi wa kupiga ile mbio. Bwana apewe sifa. Wa kuweza kupiga ile mbio vizuri wakapate kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine huwa tunaona hata wanatoa t-shirt ili aweze kuwa mwepesi kwenye ile mbio akapate kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila kitu ambacho kinakuwa ni mzigo kwa yule ambaye anakimbia, hawezi kimbia nacho unless aiweke chini. Sisi nasi tunaambiwa kwamba kwa sababu tunapiga mbio ya imani, tunaambiwa kwenye hii mbio ya imani lazima tuweke kando kila aina ya mizigo mizito. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tuweke kando kila aina ya mizigo mizito. Yesu akasema kwamba katika kitabu chake Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, haleluya, Mathayo 11 mstari wake, Mathayo 11 kwenye mstari wake 28 na 29. Amen. Inasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Amen. Yesu anatuambia kwamba mizigo yote mizito tumpatie yeye apate kutupumzisha ili tukawe wepesi. Bwana apewe sifa. Wakati tunakimbia kwenye hii mbio ya imani, ndio tuweze kuwa wepesi, lazima mizigo yote mizito tumpatie Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuwa ni mizigo ya magonjwa, inaweza kuwa ni mizigo ya hali ambayo imekuzongazonga. Bwana apewe sifa, ambayo inakuzuia kupiga mbio vizuri ambayo ni ya imani. Bwana apewe sifa. Mizigo ni aina mbalimbali ambayo huwa inazuia watu wengi kupiga mbio mpaka wanakata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuweke mizigo kando ili tuweze kupiga mbio vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Mizigo inatuzuia kupiga mbio vizuri ambayo ni ya imani. Mizigo inatuzuia kupiga vita vizuri ambayo ni vita vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mahali pale tumeambiwa dhambi, kila aina ya dhambi tuweke kando. Kwa hivyo dhambi inatuzuia kupiga vita vizuri, dhambi inatuzuia kupiga mbio vizuri, mbio ya imani. Bwana apewe sifa. Dhambi inatuzuia kupiga vita vizuri vya imani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba ili tuweze kupiga mbio vizuri, lazima tuweke kando dhambi. Maana dhambi inatuzinga, inatuziba kupita. Bwana apewe sifa. Inatuziba ili tusiweze kuendelea hapo mbele na hapo mbele na hapo mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunapotoa dhambi, tunapoachana na dhambi, tunakuwa wepesi wa kupiga mbio ya imani, tunakuwa wepesi wa kupiga vita ambavyo ni vya imani. Tumeambiwa kwamba tumtazamie Yesu ambaye ndiye mwenye kuanzisha na ndiye mwenye kutimiza. Bwana apewe sifa. Niye mwanzilishi wa mbio ambayo ni ya imani yetu. Ni yeye ndiye mwanzilishi wa vita ambayo ndiyo vita vyetu vya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ambao tumesoma habari zao katika kitabu cha Waibrania 11 walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kama vile ambavyo tunafanya kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Walipitia machungu na mazito. Na hivyo ndivyo ilivyo hata kwetu sisi ambao tunapiga hii mbio ya imani ama vita vya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Kwa hivyo hata sisi ndio tupate kushinda kama wao, jinsi ambavyo wamehesabiwa kuwa mashujaa ama washindi mahali pale. Lazima hata sisi tupige mbio vizuri, tupige vita vizuri. Tuangalie kila kitu ambacho kinatuzuia kupiga mbio vizuri ama vita vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeambiwa ya kwamba Yesu kwa ajili ya furaha ambayo ilikuwa imewekwa mbele yake aliweza kustahimili msalaba na kudharauliwa. Bwana apewe sifa. Aibu ya msalaba aliweza kuistahimili. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kwa sababu gani? Alikuwa anajua ile furaha ambayo anaenda kupata hapo mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo alidharauliwa. Tunajua jinsi ambavyo alifanywa. Alitemewa mate, akasulubiwa, akapigwa mijeledi. Bwana apewe sifa. Imagine wale ambao ni shujaa wa vita, mashujaa wa vita. Nafikiri kwamba hili tendo la kusulubiwa ni chungu kuliko hata ile ya kupigwa na mawe na kukufa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kusulubiwa utachukua muda mrefu kabla roho yako ikatike. Bwana Yesu asifiwe. Utachukua muda mrefu, lakini kama ni hali ingine, huenda ikawa ni rahisi sana roho yako ikakatika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu aliweza kustahimili hiyo msalaba, aibu ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua kuna furaha ambayo iko mbele baada ya hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hata sisi wakati tunapatana na shida za aina mbalimbali, tunapaswa kujua ya kwamba kuna furaha baadaye. Ndiyo, kwenye hii safari kuna machungu, kwenye hii safari kuna matatizo, kwenye hii safari kuna matezo. Bwana apewe sifa. Na neno linatuambia katika Waibrania sura yake wa pili, mstari wake 18 inasema hivi: na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Amen. Yesu aliteswa jinsi tunavyopatana na mateso. Alijaribiwa jinsi tunavyopatana na majaribu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Alipatana na matatizo kama sisi tunavyopatana nazo. Lakini tunaambiwa ya kwamba ni yeye anaweza kutusaidia na atatusaidia kama tu tutamtazamia yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kama tutaweka imani yetu kwake, atatusaidia. Bwana apewe sifa. Tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote yatatupata, yanatupata, lakini hatustahili kuwa tuna give up. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapaswa kuwa tunaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kuna furaha ambayo imewekwa mbele yetu. Haleluya. Yesu alijua kuna furaha mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Anasulubiwa, anazikwa, na baada ya kuzikwa, akishafufuka, tunaambiwa ameketi wapi? Kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Bwana apewe sifa. Amevikwa taji. Sasa anafurahi baada ya kustahimili mateso. Anafurahi sasa baada ya kustahimili majaribu. Anafurahi sasa baada ya kustahimili kila aina ya matatizo. Na hivyo ndivyo hata sisi tunaambiwa tumtazamie yeye ambaye ndiye mwanzilishi wetu. Ndiyo wale walitutangulia ambao tunawaona katika Waibrania 11. Walifanya vita ndiyo, lakini hawangeweza kufanya kile Yesu ameweza kutufanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hawangeweza kufanya hiyo, kutufilia sisi. Bwana Yesu asifiwe, kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Walipitia mambo mengi wale ambao walitutangulia. Wengine walichemushwa na mafuta, wengine wakapigwa na mawe hadi kifo. Wengine ni wale manabii ambao walitutangulia, walipitia mambo mazito sana. Na kwenye Waibrania 11 inatuambia kwamba Waibrania 11 mstari wake 40 inasema kwamba kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Imagine hiyo upendo ambayo Mungu aliweza kutuonyesha. Bwana apewe sifa. Watu ambao walipitia majaribu, walipitia mateso, walipitia mambo mazito, lakini hawajafikia kile kitu ambacho sisi tumefikia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hawajafikia kile sisi ambacho tumefikia. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tumtazamie huyu ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu, ambaye ni Yesu Kristo. Na kama vile alivyoona ile furaha iko mbele yake, hata sisi tuone ile furaha iko mbele yetu. Tumewekewa taji. Bwana apewe sifa. Taji zinatungojea kustahimili haya yote, mateso, machungu na majaribu yote. Bwana apewe sifa. Na kama tutakata tamaa, hatutafikia hiyo. Bwana apewe sifa. Hatutafikia hiyo taji ambayo tumewekewa, hatutafikia hiyo thawabu ambayo tumewekewa. Lakini kama tutamtazamia Yesu, kama tutaangalia Yesu ambaye ndiye mwanzilishi wetu, tuweke imani yetu kwake, kwenye neno lake, basi tutaweza kufikia ile thawabu ambayo tumewekewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kitabu chake Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura yake 4 mstari wake 7 inasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Bwana asifiwe. Ni Paul alikuwa anaongea mahali hapa, na anasema kwamba ukisoma hapo mbele, anasema kwamba saa yake imefika ya kumiminwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati wake sasa wa kufariki umefika. Bwana asifiwe. Na anasema kwamba amepiga vita vizuri na amemaliza mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatuoni akituonyesha hofu aliyo nayo kwa sababu anaenda kufa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anatuonyesha kwamba hapo chini anasema baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amen. Tuombe hata sisi tukawe mmoja wao. Bwana apewe sifa, hao watakaovikwa hiyo taji. Bwana Yesu apewe sifa. Tukue kama Paul. Bwana apewe sifa, watu wanaopiga vita vizuri. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba hata ikifika sasa wakati wako, unaona sasa mimi ninaenda, unafurahi, unakuwa na furaha, yani unaona ile furaha ambayo iko mbele. Hauoni hiyo ambayo imekupata ama hiyo umepitia. Bwana apewe sifa, bali unaona ile furaha ambayo sasa unaenda kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo mtu mwenyewe ndiye anajua ni kitu gani kinamzuia kupiga vita vizuri vya imani. Ni kitu gani kinakuzuia kupiga mbio vizuri ambayo ni mbio ya imani. Amen. Kwenye Wakorintho wa kwanza sura yake 9, Wakorintho wa kwanza sura yake 9, mstari wake 23 hadi 27 inasema hivi. Amen.
Inasema hivi: nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili kuishiriki pamoja na wengine. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hii ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, bali hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia kwamba ni Paul anaongea mahali hapa pia. Bwana apewe sifa. Anasema ya kwamba anafanya mambo yote yale anafanya kwa ajili ya kushiriki pamoja na washirika ambao ni washirika wa Mungu, na anasema anawauliza ya kwamba je, hamjui ya kuwa wanaoshindana na kupiga mbio huwa wanapiga mbio wote? Bwana apewe sifa. Wale wamewahi enda kwenye mashindano ya mbio ni wengi huwa wanaanza ile mbio wakati wamepigiwa ile kengele ya kuanza. Bwana apewe sifa. Wote huwa wanachomoka pale, wanaanza kukimbia. Bwana apewe sifa. Lakini yule ambaye huwa anafikia ile tuzo ambayo imewekwa, ama ile thawabu ambayo imewekwa, ama ile taji ambayo imewekwa kwa ajili ya kushinda, tunaambiwa ni mmoja tu. Bwana apewe sifa. Number 1. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ameshinda ndio huwa anapata taji. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba hata sisi tupige mbio namna hiyo vile huwa wanapiga mbio. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mbio ya imani. Bwana Yesu apewe sifa. Na anasema ya kwamba katika michezo, wakati watu wanashindana kwenye michezo yote wanaposhindana, yule huwa anapokea taji, huwa anapokea taji ya kushinda wale ambao wamecheza kwenye ile michezo. Na ile taji ambayo wanapewa ni taji ambayo inaharibika. Lakini sisi tunaambiwa ya kwamba ile taji tumewekewa sio ya kuharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba Paulo anasema hata yeye huwa anapiga mbio hivyo hivyo kama vile wapiga mbio huwa wanapiga mbio. Bwana apewe sifa. Lakini yeye hapigi mbio kama wale huwa wanashindana kwenye mbio. Yeye anapiga mbio ya imani. Bwana apewe sifa. Na anasema ya kwamba anavyopiga ile mbio yake, hapigi mbio kama mwenye anapiga ngumi, kama mwenye ana sita sita. Bwana apewe sifa. Tuseme ulikuwa unakimbia, unakimbia kidogo, unasimama, unaangalia nyuma ni nini imefanyika. Bwana asifiwe. Ama unakimbia, unaangalia kuna kitu labda umepata hapo mbele, unasimama kuiangalia. Hapana, Bwana apewe sifa. Wale wanaokimbia huwa wanakimbia wakiangalia mbele. Bwana apewe sifa. Wanaangalia mbele kule ambako wanaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndivyo hata sisi tunapaswa kuwa tunaangalia mbele, tunatazamia, tunamwangalia Yesu ambaye ndiye mwanzilishi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tunamwangalia Yesu, tunaangalia mbele, sio ile kusitasita. Bwana apewe sifa. Kwenye vita vyetu vya imani ama kwenye mbio yetu ya imani, tunaangalia Yesu Kristo mahali pale aliko, maana ni yeye ana ile taji ambayo tunataka kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima macho yetu yawe mbele yake. Wakati Nikodemo alienda kuongea na Yesu pale anapomwambia maneno ile anafundisha, inaonyesha kwamba ni mtu ambaye ako na Mungu. Kuna vile Yesu alimwambia mahali pale ya kwamba kama vile Musa alivyoinua nyoka jangwani, hivyo ndivyo mwana wa Adamu anaenda kuinuliwa.
Na atakapoinuliwa, watakaomwamini, ama wale ambao watakaoweka ile macho yao kumwangalia, kama vile wale walikuwa naangalia ile nyoka na wanapata kupona. Kwa hivyo hata sisi tunapokuwa kwenye hii mbio ya imani, tunapomwangalia Yesu, Bwana apewe sifa. Ndio umepatana na shida, lakini unaweka wapi macho yako? Kwa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Unaweka macho yako kwa Yesu Kristo na anakuondolea ile ambayo imekupata. Iwe ni mateso, iwe ni majaribu, iwe ni aina ya matatizo, unaweka macho yako kwake na anakuondolea, na unaendelea mbele na vita, unaendelea mbele na mbio ambayo ni ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Natumai kuwa nasikika. Amen. Kwa hivyo siku ya leo hiyo ndio ilikuwa masomo yetu, kwamba ni kitu gani kinakuzuia kupiga mbio vizuri ya imani, ama ni kitu gani inakuzuia kufanya vita vizuri ambayo ni ya imani. Amen. Kwenye Waibrania 12 mstari wake 3 imetuambia kwamba maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Amen. Tumtazamie yeye, tutafakari huyu Yesu Kristo jinsi ambavyo aliweza kustahimili mapingamizi mingi ambayo yalikuwa mbele yake. Wale ambao tunafanya nao Bible study, tumesoma nao katika kitabu cha John. Haleluya. Tumeona jinsi ambavyo Yesu alikuwa anapatana na mapingamizi sana mbele yake. Bwana apewe sifa. Mahali pengine wanataka kumpiga na mawe, mahali pengine wanamtafutia makosa, mahali pengine, amen, mapingamizi mengi na makuu sana aliweza kustahimili. Bwana apewe sifa, ya watendao dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Akaweza kustahimili. Nasi tunaambiwa tusichoke hata sisi, tukimtazamia tutastahimili hata sisi, tutayashinda yote. Kwa hivyo hatupaswi kuwa tunazimia mioyoni mwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatupaswi kuwa tunakata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo kama ni dhambi ndio itaturudisha nyuma, afadhali kuachana na dhambi, maana dhambi haifanyi mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kitabu chake Warumi 8 mstari wake 6 inasema hivi: lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamuriwa juu ya ahadi zilizo bora. Amen. Haleluya. Amen. Neno linasema ya kwamba Yesu aliweza kupata huduma iliyo bora zaidi na akawa mjumbe wa agano lililo bora. Bwana apewe sifa. Agano lililo bora, agano lile ambalo lilikuwa ya kwanza haikukamilika, lakini hii agano ambayo ni agano jipya ambayo ni ya Yesu Kristo imeweza kukua bora. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na sisi tunapoitazamia hii agano jipya ndio ina ile yote ambayo tunahitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliweza kutazamia kwenye hiyo agano ya kale na wakadhani kwamba watakamilishwa nayo, lakini haikuwa hivyo. Bwana apewe sifa, hawakuweza kukamilishwa nayo. Lakini katika hii agano jipya ambayo ni ya Yesu Kristo inatukamilisha sisi. Na ni kama tu tutaweka macho yetu kwa Yesu, kama tu tutamtazamia yeye, kama tu tutamwaminia yeye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inabidi tunakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe, tunakuwa na imani. Nashukuru sana kuna yule ametoa ushuhuda kuhusu imani. Nikaona alikuwa kwenye roho, alikuwa ndani ya roho. Sijui ni Christine ama ni nani. Bwana apewe sifa. Amesema kwenye kitabu chake Waibrania 11, kama sikosei mstari wake 6, ambayo inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen. Lazima imani.
Ukiwa kwenye vita lazima uamini kwamba unaenda kushinda. Ukienda kupigana lazima uamini kwamba utashinda. Lakini usipoamini utashinda, hata huwezi karibia mahali pale, maana unajua utashindwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima imani. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima imani, lazima kuvumilia. Ndio wanaokimbia huwa wanachoka kabisa. Unakuta hao watu wanapokimbia, mtu amepanua mdomo ile kuchoka, amechoka, achekangi, huwa hawasmile. Bwana apewe sifa. Jinsi ambavyo ni vigumu kukimbia. Bwana apewe sifa. Lakini anapofika pale anapopewa taji, ndio mnaona vile huwa anacheka. Bwana apewe sifa. Hata sisi ni hivyo hivyo, kwa sababu aliamini akashinda. Hata sisi lazima tuamini kwamba tutashinda na tunashinda, na tutakaposhinda baadaye ni furaha inafuata. Lazima imani. Kwenye Waibrania 10 mstari wake kuanzia 35 inasema hivi: basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Amen. Tuko katika miongoni mwa hao wenye imani. Imani ambayo ndiyo inaweza okoa roho zetu. Pasipo imani hatuwezi piga vita vizuri ya imani. Pasipo imani hatuwezi piga mbio vizuri ya imani. Lazima imani. Lazima tukue na imani. Na Mungu amesema kwamba mwenye haki wake akishitashita kama hana imani, hata roho ya Mungu haifurahishwi na yeye tena. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tumeambiwa ya kwamba tusitupe ujasiri wetu. Kama vile mwenye anaenda vita hatupi ujasiri, anakuanga na ujasiri kwamba nitashinda. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo hata sisi tunapaswa kuwa. Tunapo kumbuka wale ambao walikuwa mbele yetu, walikuwa na ile example kama David. David anapoenda kupiga Goliathi, imagine David ka kijana kadogo. Hata yule Goliathi alipomwangalia alisema, sasa huyu anakuja kucheza na mimi, mimi sichezi na watoto. Bwana apewe sifa. Hakujua ataumia, atamalizwa. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni kwa sababu gani? Daudi alikuwa na ujasiri kwamba nitashinda. Na hivyo ndivyo hata sisi tunapaswa kuwa. Bwana apewe sifa. Nitashinda. Haijalishi ni mateso gani unapatana nayo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haijalishi ni machungu gani unapatana nayo. Haijalishi ya kwamba ni matatizo gani unapatana nayo, lakini unakuwa na imani kwamba nitashinda. Unakuwa na ile ujasiri kwamba nitashinda. Bwana apewe sifa. Yesu anaposulubiwa pale msalabani, alikuwa na ujasiri. Kama hangekuwa na ujasiri, angeona wale wanakuja kumshika kwa sababu ya kumsulubisha atoroke. Lakini alikuwa na ujasiri. Tunaambiwa tumtazamie yeye sasa. Bwana apewe sifa. Tuangalie maisha yake vile alivyoishi na sisi tuishi hivyo. Bwana apewe sifa. Tumwamini yeye. Tuamini yale ametuambia ni e na amina, yatatimia na ni kweli yatatimia. Lazima tuwe na ujasiri, imani. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi kile kinaturudisha nyuma, kile kinatuzuia kupiga mbio sana sana, hata sio imani, ni dhambi. Na kwenye neno kuna mahali inasemanga kwamba mwenye haki hawezi shindwa na maadui isipokuwa kama atanyosha mkono wake kwa mambo ambayo ni maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akinyosha mkono wake kwa mambo ile ambayo ni maovu, ni rahisi sana kushindwa na maadui zake. Amen. Kwa hivyo dhambi sana sana ndio inarudisha wengi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Dhambi inarudisha watu wengi nyuma, na tumeambiwa kwamba tuweke kila namna ya dhambi mbali ambayo inatuzinga tusiweze kupiga mbio vizuri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye huo Waibrania Waibrania 12 mstari wake 12 nasema, kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanye miguu yenu njia ya kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotezwe, bali afadhali kiponywe. Amen. Amen. Mikono ambazo zimelegea, miguu ambazo zimelegea. Miguu inatumika kupiga vita, kukimbia, na hata mikono inatumika kwa kupiga vita. Bwana apewe sifa. Tumepewa mifano na mikono na miguu, lakini hamaanishi hivyo. Anamaanisha kile ambacho kitakufanya ulemae, usiweze kupiga mbio vizuri, hicho ukapate kukiondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukaweze kukiondoa ili uweze kupiga hii mbio vizuri ya imani, ili uweze kupiga hii vita vizuri ambayo ni ya imani. Amen. Mstari wake 11 inasema, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Haleluya. Thawabu haikujangi kwa wepesi. Ndio utasikia uchungu kuacha kile ambacho unapenda, ambacho Mungu hakipendi. Bwana apewe sifa, kwa sababu lazima tutende mapenzi ya Mungu. Yesu anapomaliza kazi yake anasema kwamba nimefanya mapenzi ya Baba aliyenipeleka. Na sisi pia tunapaswa kufanya mapenzi ya Baba wetu. Bwana apewe sifa. Tunapaswa kufanya mapenzi ya Baba, ya Mungu. Na kwa kufanya hiyo mapenzi ya Mungu, inabidi uache yale ambayo unaambiwa usiache, ile ambayo unaambiwa uache, ambayo wewe mwenyewe kwenye roho yako haitaki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo ambayo mwili inataka na roho haitaki, hiyo unapoacha ndiyo ni uchungu kuacha, lakini kitu kinachofuatia ni thawabu. Bwana apewe sifa. Haionekanangi kwa furaha thawabu, bali huzuni, lakini baadaye inaletea wale ambao wamezoezwa kuupata kwa kupitia hiyo machungu, inawaletea matunda yenye haki. Bwana apewe sifa. Matunda ya haki ambayo ni ya amani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusiishi maisha ambayo ni ya dhambi, maana itaturudisha nyuma. Bwana apewe sifa. Itaturudisha nyuma, ndio tuweze kufanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kufanya mapenzi ya Mungu ni njia moja ya kupiga mbio vizuri ambayo ni ya imani. Na mapenzi ya Mungu ni kwamba akikwambia acha hii unaacha, akikwambia acha hii unaacha. Hiyo unafanya mapenzi yake. Tumeambiwa kwamba tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai. Unapoambiwa utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai, maanake kila kitu ambacho hakitukuzi Mungu kisionekane kwenye mwili huu. Maana mwili umeishi kupingana na roho. Roho inataka kufanya mapenzi ya Mungu, mwili haitaki. Na hiyo inakuzuia kupiga mbio vizuri ya imani, inakuzuia kupigana hata vita vizuri ambayo ni ya imani. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo tumewekewa thawabu mbele ambayo inatungojea, taji zinatungojea mahali pale, na tumeona wanaokimbia huwa wanavumilia. Bwana apewe sifa, wanavumilia shida, matatizo, wapate ile taji. Wanaopiga vita huwa wanavumilia, wanapigana, wanapigana. Afadhali ashindwe akijonga, kweli nimeshindwa lakini nimeng'ang'ana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hata sisi hivyo ndivyo tulivyo kwenye safari hii ya imani. Lazima tupige mbio vizuri na vita vizuri. Paul amesema kwamba ombi yake ni kwamba anapoendelea kuongoza watu kwenda mbinguni asije kawa na yeye anafungiwa nje. Ni wengi wanaongoza watu kwenda mbinguni lakini wao watafungiwa nje. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Hawakupiga mbio vizuri ama vita vizuri vya imani. Haleluya. Kuna furaha ambayo inatungojea mbele. Kuna furaha. Wacha tupate hiyo shida kwa muda kidogo, lakini tuweze kufikia hiyo furaha ambayo imewekwa mbele yetu. Amen. Bwana awabariki sana, nitafika hapo. Amen.
Tuamini na tuombe.